Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Madhara ya mitego ya kiroho
The impact of spiritual snares.
na namna ya kujinasua kutoka katika mitego ya kiroho. Mwanadamu anayetaka kutembea na Mungu
A man who wants to walk with God,
lazima ayaweze haya mambo manne ama matano na kuyabobea.
he must be well versed in the 4 or 5 things I'm going to mention. The following 5 things.
Jambo la kwanza, aweze na kubobea
He must be able and well, and know very well
kuvunjika mbele za Mungu.
to be broken before God.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapatikana kutoka, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno la Mungu.
So it says,
Hakuna mtu ambaye anaweza akatembea na Mungu
no one can walk with God
na akafanikiwa kwenda na Mungu
and prosper to be with God
ni mpaka amejifunza namna ya kupondeka mbele za Mungu.
unless he's learned how to be broken before God.
Hili ni jambo la kwanza. Namba mbili, lazima mtu anayetaka kutembea na Mungu
This is the first. Second, the one who wants to walk with God, he must
aweze na abobee
be able and well versed
katika kuwa na moyo wa toba.
in having the heart of repentance.
Kuna tofauti ya kuwa na kupondeka mbele za Mungu,
There is a difference between being contrite with God, that is a general perspective,
kwa sababu hicho ni kitu cha kiujumla, lakini kuna tofauti pia ya kuwa na moyo wa toba.
but also having a repentant heart.
Lazima Biblia inasema nakaa mimi pamoja na roho iliyotubu.
The Bible says that according to the heart that is repenting,
Haijalishi umefika kiwango gani cha kiroho, ukipoteza moyo wa toba umempoteza Mungu.
regardless what spiritual dimension you have reached, but if you lose the repentant heart, you have lost it.
Unafikiri kwa nini Mungu aliruhusu Musa afe kabla ya muda? Mungu alimwambia Musa, nataka uchukue watu hao wa Misri uwapeleke Kanaani.
God told Moses, I want to take these people out of Egypt.
Mungu hakumwambia Musa ya kwamba utafia njiani kabla ya kuwafikisha Israeli Kanaani.
God never told Moses, you shall die before you land the land of Canaan.
Na kweli Musa akawachukua wale watu akawa nao safarini.
So Moses took these people on the journey.
Lakini wana wa Israeli waliuharibu moyo wa Musa katika kiwango ambacho hakuweza kutubu kwa ajili yake mwenyewe.
But the Israelites destroyed the heart of Moses to the extent that Moses could not repent for his own heart.
Siku moja Mungu anamwambia, kwa kosa hili ulilofanya, panda mlimani ukafe.
One day,
Musa alikuwa anaweza kutubia Israeli, lakini alikuwa hawezi kutubia maisha yake mwenyewe.
Moses could repent for the Israelites, but he could not repent for his own life.
Akachukua hatua akaenda mlimani. Maandiko yanasema Musa alikufa macho yake bado yana nguvu.
So the Bible says that Moses died while his eyes were still strong.
Mifupa yake bado ina nguvu.
His bones were still strong.
Yaani kwa tafsiri nyingine alikufa kabla ya wakati. Alikuwa anahitajika bado aifikishe Israeli Kanaani, lakini kwa sababu hakuwa na moyo wa kujitubia mwenyewe, the journey end there.
In other words, Moses died prematurely because not fulfill the purpose of God. The heart then.
So lazima kila anayetaka kutembea na Mungu
So everyone who wants to walk with God
ajifunze kuwa na kitu kinachoitwa moyo wa toba.
must learn to have the repentant heart.
Namba 3, lazima huyu mtu aweze, na si tu kuweza, abobee katika kitu kinachoitwa maabudu.
The third point, for this man, he must be able, not only to be able, but has to be well versed in what you call worship.
Na niliwaambia siku moja, Mungu atakufundisha kuabudu.
And I told you one day, God will teach you to worship.
In fact, yeye anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli.
God will find someone who can worship him in truth and in spirit.
Maabudu ni maamuzi.
Worship is a decision.
Maabudu ni shule unaoamua kujifundisha we mwenyewe. Namba 3, lazima aweze, na si tu aweze, lazima abobee kwenye kitu kinachoitwa sifa.
The third, this man must be able, not only to be able, but must be deep in what you call praises.
Hakuna mtu atatembea na huyu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo
No one can walk with God of Abraham, Isaac, and Jacob
kama hajajifunza kumsifu.
if he does not learn how to praise God.
Lazima aweze, na si tu kuweza, abobee katika kumsifu Mungu.
He must be able, not only to be able, but to be deep in praising God.
Hivi ninavyovisema unatakiwa ujiangalie namna umeweza, na si tu umeweza, unaweza ukawa umeweza lakini bado hujabobea. Kwa mimi siongelei tu kuweza, naongelea kuwa deep, kuwa ndani katika haya mambo nayoyasema.
Deep.
Biblia inasema Mungu anaketi katikati ya sifa.
The Bible says that God dwelleth in praises.
Namba 5, na hii ni ya mwisho.
The last one, number 5.
Lazima huyu mtu aweze
This person must be able, it must be deep
na abobee katika vita vya kiroho na kunasua mitego ya giza.
in spiritual warfare and to take out the snares of darkness.
Amin, amin nawaambia, ufalme wa Mungu una nguvu
Verily, verily, I say unto you, the kingdom of God is powerful and is taken by those who are strong.
na unatekwa na hao wenye nguvu. Achana kwanza tu na hata kupata tu ufalme wa Mungu na kuhitaji kuwa mtu wa vita.
To have the kingdom of God, you have to be a person of battle.
Inakuhitaji kuwa mtu unayeelewa namna ya kuuteka, namna ya kuupata.
It requires you to be a person who knows how to arrest it, how to capture it.
Sasa lazima huyu mtu ajue kwanza vita vya kiroho.
This man must first know the spiritual warfare.
Kwa sababu siku tu unaamua kutembea na Mungu na ndio siku shetani anaamua kukufuatilia.
Because the day you decide to walk with God is the day Satan decides to keep on monitoring you.
Huyu mtu ameamua atembee na Mungu, sio kama unanisikiliza.
This man decided to walk with God.
Yuko serious, tangu leo nitamtafuta Mungu, nitatembea na Mungu.
From today, very serious. From today, I'll seek God. I'll walk with God.
Shetani anasema, umesemaje?
Satan said, wow, what do you say?
Yalinishinda mimi mbinguni, siwezi kukuruhusu wewe ufanikiwe.
I could not make it in heaven. I can't allow you to do that.
Sasa wewe wakati unaenda, shetani naye anakufuatilia.
So as you are moving, Satan also monitoring you.
Anakuambia wewe mambo ya Mungu huwezi.
He's saying, yeah, things of God, you cannot do them.
Njoo na duniani na huku.
Come to the world.
Kama unafikiri ni rahisi, unajikuta lazima ujue vita,
If you think it's simple, you must know spiritual warfare.
namna ya kupambana na shetani, uhadaifu wa shetani, uongo wa shetani.
How to fight with Satan, the deception of Satan, the lies of Satan.
Lakini si tu kujua vita, lazima ujue mitego atakayokutegea mbele na namna ya kunasua mitego.
Not only to know the warfare, you must know the traps is setting against you and the way to escape from the steps.
So haya mambo matano haya, kama we ni Mkristo lazima utafute shule
If you these 5 things, if you're a Christian, you must find how to learn how
namna ya vita vya kiroho.
to do the spiritual warfare.
Lakini tu si vita vya kiroho, kunasua mitego ya kiroho.
Not only spiritual warfare, but how to take out the spiritual snares.
Kama unaandika jambo la kwanza, mwanajeshi mzuri hajui kupigana tu, anajua kutegua na mitego pia. Kwa muda mrefu walokole wamekuwa wanafundishwa vita vya kiroho, wanajua sana kupigana, kukemea, wanajua kuamka usiku na vunja na haribu. Mwanajeshi mzuri aliyebobea hajui tu kurusha ngumi, hajui tu kutumia silaha, hapana, anajua na namna ya kutegua mitego iliyotegwa. Hivyo ndivyo inavyo apply pia katika ulimwengu wa roho. Hatujui tu vita vya kiroho, tunajua pia namna ya kunasua mitego tunayotegewa katika ulimwengu wa roho. Mitego ni sehemu ya vita ambayo wakati mwingine ni hatari kuliko vita yenyewe. Nataka nikwambie hatari ya mitego ni nini. Unaweza kuwa na silaha na umesha naswa. Wale ambao wanafuatilia movie watagundua, wanaangalia movie za Kihindi, sijui za Kijapani, unashangaa jamaa anaenda vitani, anaenda kupigana, halafu ghafla unashangaa amekanyaga bomu. Yuko na silaha yake namna hii, anajua hapa nikinyanyua mguu nimeisha hata kama nina silaha. Mitego ni kitu cha hatari kwenye vita, wakati mwingine kuliko vita wenyewe. Kuna watu wa pamoja na kwamba walikuwa ni waombaji wazuri, Shetani aliwanasa kwenye mitego, hata silaha walizonazo zikashindwa kuwasaidia. Kuna waombaji wengi hawawezi kujisaidia kwa sababu wameshakanyaga mtego. Walikuwa wanajua wanapambana na shetani, lakini macho yao hayakuwa makini kwamba angalia na unapokanyaga, manake adui anaweza akakutega. The moment you step to the snares, automatically, no matter how harmed you are, you are in a battle. So kanisa limefanikiwa kufundishwa vita vya kiroho. Kemea, haribu, vuruga, sambaratisha, limefanikiwa, lakini halijajua ya kwamba katikati ya vita vya kiroho kuna kitu kinaitwa mitego. Na kwa sababu ya kutokujua mitego, wamejikuta ni mashujaa, lakini wameshakanyaga bomu. So issue sio kuwa mwanajeshi. No, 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 no. Issue ni kuwa na uwezo pia na ufahamu wa kujua namna ya kujinasua ama kunasuka kwenye mtego. Mimi natamani mjue ya kwamba kanisa linahitaji pia kujua elimu, si tu ya vita vya kiroho, namna ya kunasuka kwenye mitego ya kiroho. Unaweza kujikuta ghafla uko kwenye mtego kwenye ndoa yako, hauwezi kunasuka. Unaweza kujikuta ghafla uko kwenye mtego mahali fulani, unahitaji maarifa ya namna ya kujinasua kwenye mitego. Dada mmoja alikuja ofisini kwangu analia machozi, akaniambia, Evangelist, mama yangu alikuwa anaomba sana, alikuwa anakemea sana. Tumefanya vita na hawa ndugu, wana vita za familia. Mnafahamu zile vita za familia, upande wa baba, upande wa mama, alafu vita zinaunganishwa zinakuwa hapo katikati. Watu wanalogana, yani kama ni kulogana sio story, watu wanalogana. Kama umetoa mahali ambao watu hawalogani ni wewe uzunguni kwenu, lakini nataka nikwambie watu wanalogana. Unalogwa mpaka unajua kweli tunalogana. Mama yule wakampiga cha kwanza, wakasababisha ufahamu wake ukavurugika. Mama anahangaika kwa watumishi na watumishi, maombi na kila aina ya maombi, lakini hawezi kutoka. Akimaliza tu ufahamu unakaa vizuri, mama anapata stroke. Mama katikati ya kiti cha stroke anaendelea kukemea katika jina la Yesu. Yule mama akafa, anakufa. Watoto wanajua ya kwamba waliomuua mama yetu ni fulani, na wanatangaza kabisa, sema yeye alijidai anapambana na sisi, hatuwezi. Anazunguka kwa wachungaji, maombi maombi, wewe akafa. Je, Mungu alishindwa kumsaidia huyu mama? Hapana. Je, huyu mama alikuwa hajui vita vya kiroho? Anavijua, lakini alichoshindwa kujua ni mitego na namna ya kujinasua katika mtego wa kiroho. Yamkini unanisikiliza hapa ulipo sasa hivi, mguu wako uko kwenye bomu. Mitego ya kiroho ni hatari wakati mwingine kuliko vita yenyewe. Kuna saa maadui watakutoa kwenye ulingo wa vita, watakupeleka walipotega mitego yao. Jambo la tatu ni njia ya kuhamisha vita katika nguvu na kuiweka katika ufahamu. Wangapi huwa wanachinja kuku nyumbani? Punga mkono namna hii. Nikuulize swali, hivi mmewahi kufanya kile kibarua cha kumkimbiza kuku? Sasa nikuulize swali, kipi kirahisi, kumtega au kumkimbiza? Haya, kumkimbiza tunatumia nguvu, kutega tunatumia nini? Okay, ndicho nachomaanisha. Vita namaanisha ya kwamba mitego ya kiroho, vita inahamishwa kutoka kwenye kutumia nguvu, inarudishwa kwenye akili. Shetani anaweza akakutega akaenda akalala, baadaye tu atakuja kuangalia hujanaswa kweli. Amekuwekea kitu mahali, baadaye anakuja kuconfirm tu. Vita inahamishwa kwenye kutumia nguvu, sasa tunatumia nini? Akili. Full stop. So na kama hali anasubiri, anasema huyo kashaingia. Mitego ni kitu, ni vita inayofanyika kwa akili, kwa maarifa, sio kwa nguvu. Mitego haitegwi kwa nguvu, inategwa kwa ustadi, ni kutendwa kwa hila, kutendwa kwa akili. Shetani anakuambia wewe endelea kuomba. Kama ni mchungaji, wewe endelea kuwa mchungaji. Kama ni shemasi, wewe endelea kuwa shemasi. Lakini sisi tumesha kutega. So tunapozungumzia mitego tunamaanisha kutendwa kwa akili. Vita inahama kutoka kwenye nguvu, na hapo ndipo shetani amewashinda watu wengi. Biblia inasema wazi, kwa maana tukosi kuzijua fikra zake. Na maanisha hivi, alipoenda Edeni alienda na mtego, hakwenda na vita, alienda na mtego. Na nitakuonyesha kuna aina ya mitego ambayo shetani anapenda kutumia. Mojawapo ya mtego shetani anatumia ni maneno. Huo huo mtego ndio alienda nao jangwani. Kama ambavyo mwanadamu wa kwanza alinaswa Edeni, tunakuja kumuona anakuja kutaka kumnasa nao Yesu kuharibu hatima. Vita inahama kutoka kwenye kutumia nguvu. Ibosika. Hivi unajua kwa nini umeomba sana wakati mwingine na hivyo vitu havijakuachia? Kwa sababu wakati mwingine unatumia nguvu kubwa, na hiyo kesi sio ya nguvu, Ni kesi ya kimtego. Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kuna aina ya uhuru utakao upate ni mpaka umefika kwenye kiwango fulani cha kweli ulioijua. Tunapozungumzia mitego ya kiroho, tunamaanisha vita inahamishwa kutoka kwenye kutumia nguvu. Shetani ameshapambana na wewe, kakuloga, bado unaamka. Amina. Yaani anakuloga usiamke usiku, lakini unasema kwa jina la Bwana lazima niamke kuomba. Unajua anachofanya ni nini? Anakupa kazi ya kufanya saa ya maombi. Simple, amekumaliza. Na wewe una hata akili kwamba natakiwa niombe na ndio saa 9 natakiwa niombe, huko kwenye PC unaandika. Biblia inasema wazi kabisa, Antipa alikuwa ni shahidi mwaminifu, lakini aliuawa katikati ya patakatifu pa Mungu. Mwambie jirani yako, issue sio kujua vita vya kiroho. Muulize, unajua namna ya kujinasua kwenye mitego ya kiroho? Hebu rudia nyuma yangu, sema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nafsi zetu tumeokoka. Sasa ngoja nikuonyeshe mambo manne hapa haraka. Hili ndio andiko letu la msingi. Moja, anaonyesha nafsi yetu. Nataka upigie mstari hili neno nafsi yetu. Nafikiri unatakiwa ujue ya kwamba nafsi ni ya mtu mmoja, si ndio? Lakini anazungumzia wingi. Unajua maana yake nini? Unajua kuna watu ambao mkikamatwa, kuna watu wamekamatwa nyuma yenu. Anasema nafsi yetu imeokoka. Mimi nikafikiri anasema nafsi zetu, nafsi yangu, anasema nafsi yetu. Nachotaka uone hapa ni nafsi. Mume wako akikamatwa ni nafsi. Usiseme ameshikwa yeye, ameshikwa yeye na ninyi. Kuna watu nataka mjue ninyi kiasili ni taasisi. Ukikamatwa wewe ni sawa na wengine wote wamekamatwa. Jambo la pili, anatumia neno imeokoka. Sasa wokovu unaotajwa hapa, ukitaka kuelewa hilo neno wokovu, angalia kwa Kiingereza anasema we have escaped. Not only saved, we have escaped. So nilitaka nikujengee msingi hapa ujue ya kwamba neno kuokoka hapa halimaanishi tu kumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Linamaanisha kuepuka, kutengwa na ubaya uliokusudiwa mbele yako. Anasema tumefanikiwa kunasuka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Yaani kwa tafsiri nyingine, nilikuwa tayari kuliwa supu, nilikuwa tayari kuharibikiwa, nilikuwa tayari, yani ilikuwa hakuna namna. Hii haina namna. Kuna watu wengine mkicheza kidogo ofisi zenu zinafungwa, haina namna, maana mmesha naswa tayari. Kuna wengine mkicheza kidogo makanisa yenu yanasambaratika, completely scatter. Why? Because hakuna namna tayari. Kuna mwingine huko hapo unamtazama, ndoa yako iko kwenye hatihati, ni kama inakaribia kukatika. Unanisikiliza mahali popote, ni kama hakuna namna. And we have escaped like a bird. Jambo la nne na la mwisho, anasema mtego umevunjika. Hajasema tu umenasuka. Anasema umevunjika. Uko tayari Mungu akavunja mitego yote iliyo kwenye familia? Kuna watu mko hapa, ndugu zenu walikuwa sio walevi, lakini wameanza ulevi ghafla. Mpaka unashangaa, huyu jamaa ameanzaje lini kunywa pombe? Kashategwa na akanaswa. Alama ya kwamba umenaswa huwezi kuacha. Kwa mfano kama ni mlevi huwezi kuacha ulevi. Yaani wewe umenaswa ipasavyo. Ukinaswa na zinaa huwezi kuacha zinaa. Watakuita vikao, watakushauri mno. Mtego umevunjika. Piga kelele, sema mtego umevunjika na nafsi yangu imeokoka. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Hebu rudia nyuma yangu, sema wote. Hajasema wamenaswa, sasa wote wamenaswa katika mashimo. Wamenaswa katika mashimo. Kuna saa kuna roho nitakuwa nazipiga hapa, utaamini. Mungu alikuwa ananionyesha watu ambao wamenaswa na roho za kifrimaso na hawajui. Wanatembea huku Dar es Salaam, lakini nyota zao zinatumikishwa na watu wengine. Wamenaswa, hawana habari. Hasa ulimwengu wa sasa, nitakuonyesha kuhusu mitego hapa. Ulimwengu wa sasa, mitego, nikupe siri, mitego ikitegwa haikutegei wewe. Kuna saa shetani ananasa linalompata na limpate. Ngoja nikuulize swali, wanapotega ndege, wanajua ndege gani atanasa? Kuna saa kuna mitego imetegwa, imeelekezwa tu kwa wenye haki. Anayeingia kingi na aingie, tunaondoka naye. Na watu wanajikuta kwenye mtego. Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote. Umesikia hilo andiko? Maskini ya Mungu, kuna watu walifunga ndoa, nisikilize, wakawa wanapendana mno. Kila mahali wanashikana namna hii. My sweetie, my honey, my lollipop, my soul, whatsoever and whatsoever.
Hakujua ya kwamba kuna mitego huwa inategwa rohoni ikamnasa. Yule aliyekuwa anampenda akamuona shetani. Leo ndoa imevurugika, talaka zimeshatolewa. Anajiuliza nini kimeingia katikati yetu? Biblia inasema mtego utegwa bure mbele ya macho ya ndege yoyote. Yeyote anayeweza kuingia hapo anaingia. Kuna mitego inamwagwa kwa ajili ya watu walioamua kusimama na Mungu. Yeyote atakayejiingiza ameingia, amenaswa. Ufahamu juu ya mitego ya kiroho. Namba 1, mitego huwekwa kwa hila na adui. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuozesha huyu awe mtego kwake. Sio kwamba nampa mke, no, nampa mtego. Tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Daudi anafikiri ameoa mke, lakini kumbe mke aliyemuoa ni mtego. Huyu Mikali anayetajwa hapa alikufa hana uzao, na ni moja kati ya wanawake waliokuwa wanadharau wito wa Daudi mpaka siku anakufa, ingawa ndio mwanamke ambaye Daudi alikuwa anafikiri anampenda kuliko mtu mwingine. Kuna watu mlionao ndio mitego mlioletewa kutoka kuzimu. Nitakuonyesha wakati nazungumzia aina ya mitego ya watu. Mungu anipe labda kibali niongelee leo, lakini nataka nikwambie neno moja. Hata Yesu mwenyewe alimjua Yuda ni mtego wake tangu siku ya kwanza. Na moja kazi Yesu alifanya, alihakikisha Yuda hakui kiroho. Ili asikue kiroho akamfanyaje? Akampa mfuko wa sadaka. Akabaki mtu wa kimwili ili alitimize kusudi aliloletwa kwenye wito wake. Anakuangalia shetani namna unavyosema ni apostle, evangelist, fire. Anakutegea mtego wa mwanamke. You marry her, your minister die. Unajua wachungaji wangapi wake zao wameua makanisa? Hila ni kitu kilichojificha ndani kwa akili za kibinadamu, kwa macho hivi huwezi kukiona. Habili anamwambia mwenzake, Bwana amenitakabali. Na Kaini anasema mimi ameniambia nikifanya wakati mwingine nitapata kibasa, basi nisindikize mwaya nika uandani. Anafikiri anaenda na kaka yake, kumbe kaka yake ndani yake ana nini? Ana hila. Akaenda akamuinukia akamuua. Ukimuuliza Habili atakwambia nilikuwa naenda na kaka yangu anayenipenda, lakini moyoni mwake alikuwa ana hila. Mungu hatawatetea watu wenye hila. Ukitaka Mungu akutetee kwenye maisha yako, hakikisha moyo wako hauna hila. Ukiwa na hila, we ni adui wa Mungu kwanza kabla ya kuwa adui wa watu. Mungu anawatetea watu wasio na hila. Usiwe na hila ofisini, usiwe na hila kwenye huduma, usiwe na hila mahali popote. Hakikisha moyo wako ni safi, ni salama. Leo ninatubu kwa niaba yao kama kuhani. E Bwana, wako watoto wako ambao wamenaswa, huduma zao zimenaswa, familia zao zimenaswa, afya zao zimenaswa, wengine wako kwenye mashimo, wengine wako kwenye nyavu. Ninakuomba saa hii watoe, watoe, unasuke haraka. Now, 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 now. Kamata watu, lete hapa. Die, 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 die. Naona picha ya ajabu sana hapa. Ninaona watu walio kwenye wavu. Namuuliza Mungu nini? Anasema hawa ni watu ambao wamenaswa na nyavu. Nguvu ya Mungu itashuka hapo ulipo. Mtego waliokutegea maagent, vita iliyo ndani ya familia, vita ya kichawi. Get out! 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 Na nasua mtego. Die! Yes. Ninakulaani ewe roho ya kichawi kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakunasua kwenye mitego ya kielimu, wanaozuia elimu yako, wanaozuia kazi zako, wanaozuia utumishi wako. Holy Ghost, mtego unakatika, mtego unavunjika. Ninaamuru hiyo madhabahu uliojiunganisha nayo kwenye ofisi yako, kwenye fedha walizokupa aina ya dola, lakini zikakamata uchumi wako, zikakamata uchumi wako. Die! Die! Achia fedha zake. Uliharibu na huduma yake, uliharibu na kazi zake, uliharibu na vitu vyake. Get out!
Mtego waliokutega kwa namna yoyote katika jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli, wakaua kipawa, wakaua karama, wakaharibu uchumi wako, wakaharibu kazi yako. Kuna watu 7 hapo katikati, unafunguliwa sahihi katika jina la Yesu aliye hai. Kila aina ya mtego, achia huyo dada, achia huyo kijana. Get out!
Kwa majina naitwa Jackson Jama, nimetokea Stakishari Ukonga. Nilifika kwenye mkesha wa wiki uliopita. Baba ukaniombea, nilikuwapo nimesimama hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasumbuliwa na moyo tangu mwaka 2016. Chanzo kilikuwa nilikuwa na wale bodybuilders, nilikuwa nanyanyua. Sasa nilinyanyua kipindi fulani uzito mkubwa sana. Kwa hiyo moyo ukaja kushtuka.
Ulikuwa unapiga chuma?
Ndio baba. Chuma nilianza kunyanyua tangu mwaka 2011, sema hiyo mwaka 2016, kwa sababu mwaka 2017 nikaona ninaenda kuanza chuo. Kwa hiyo nikaona hapo nikianza chuo nitakuwa ninakosa muda kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo nikasema ngoja sasa hivi ninyanyue uzito mkubwa kuliko ambao sijawahi kunyanyua. Nikashangaa nimenyanyua, moyo ulikuja kushtuka, chuma kipo juu, afu niko peke yangu gym. Kulikuwa hamna hata mtu. Lakini namshukuru Mungu kile chuma nikakirudisha taratibu nikakiweka kwenye ring. Baada ya hapo sasa ndio ikifika kila muda, baada ya kipindi kadhaa, kipindi cha baridi, nikikaa kama kwenye condition kama hivi, moyo unauma, mkono unakufa ganzi. Sasa kipindi wakati nimekuja siku kwenye mkesha, baba ndo kaita watu ambao wanasumbuliwa na matatizo, basi mimi nikatoka nikagusa hapa kwenye moyo. Ile asubuhi saa 12 baba umeniombea. Tatizo nikalisahau muda ule ule baba, saa 12 asubuhi uliniombea. Nikasikia moyo umetulia kabisa mpaka sasa hivi. Na hiyo ilikuwa imenisababishia changamoto ambayo mtu alikuwa akiniuzi tu kidogo, yani kutoka moyo ulikuwa unauma, kwa hiyo nilikuwa nakasirika haraka. Kwa hiyo ikasababisha nikawa ni mtu fulani wa hasira, yani mtu akiniuzi tu kidogo nilikuwa napandisha tu hasira, yani haraka sana. Lakini ile tatizo la hasira likaondoka tangu siku ile, na moyo mpaka sasa hivi niko vizuri kabisa. Yani
Unakuja unakaa kwenye AC hizi,
wala sisikii chochote, sisikii chochote.
Hebu mpe Yesu makofi na utukufu kwa Bwana. Barikiwe sana.
Jina langu naitwa CPA Lilian Masawe.
Amen.
Ni certified accountant.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kupata kuhudumiwa katika madhabahu hii. Nilikuwa na kesi mahakamani na mwajiri mmoja kuanzia mwaka 2016, miaka kama 8 imepita.
Wewe mume wako si ndio mwanasheria?
Ehe, nina kesi na ninakaa na system yenyewe ndani, lakini ile kesi bado haikuweza kuisha ndani ya miaka 8. Ile kesi imerudi mahakamani mara 3. Mara ya kwanza nilishinda, wakakata rufaa, wakanirudisha mahakamani. Mara ya pili nikashinda, wakakata rufaa, wakanirudisha mahakamani. Mara ya tatu, kabla sijaja hapa mwezi wa pili huko, tumekuja mwezi wa tatu sisi hapa. Kabla sijaja hapa mwezi wa pili wakarudisha tena rufaa mahakamani mara ya tatu. Hapo nikawa nimepata kwenye ndoto kwamba sasa safari hii sitapata chochote. Maana ilikuwa kila nikishinda kuna hela natakiwa kulipwa. Wanakataa kunilipa zile hela. Nikashinda mara ya pili, hela ni nyingi, wanakataa kunilipa.
Amen.
Baba, nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa sababu kesi iliyonisumbua miaka 8, kesi ambayo mume wangu ni wakili ingeisha siku 2 tu. Kesi za CMA za waajiri huwa hazikai mahakamani, zinakaa yani miezi 3 6 zimeisha. Lakini mimi ilinisumbua miaka 8. Hiyo kesi tulivyoenda mlima wa maombi, baba alisema watu wenye kesi mahakamani waje hapa mbele. Nikatoka, tukaombewa. Wakati huo nimeshakata tamaa kwamba hata hicho cha kulipwa silipwi tena. Baba, niseme juzi Alhamisi nimepigiwa simu na wenyewe, angalia akaunti yako, tumekulipa hela zako.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes
It is a time.
Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe.